Bodi inayowapigia msasa majaji na mahakimu hii leo imetoa orodha nyingine ya majaji hao ambao wamesemekana hawastahili kuendelea kuhudumu katika mahakama humu nchini. Bodi hiyo imempiga kalamu Jaji Grace Nzioka kwa kile kinachosemekana kuwa anayo madharau na ujeuri kwa mawakili na maafisa wa mahakama. Frank Otieno anayo orodha kamili kwenye taarifa ifuatayo.
Bodi hiyo chini ya wenyekiti wa Sharad Rao ilipokea rufaa ya majaji wanane mwaka jana waliotaka kupewa fursa nyingine kuhudumu kama majaji baada ya bodi hiyo kuwatimua. Hata hivyo, majaji wawili ndio watakaosikilizwa upya, nao ni Jaji Abida Ali Aroni na Nicholas Ombija. Waliosalia sita hawakufua dafu kwenye rufaa zao, na hivyo basi Joyce Khaminwa, Muga Apondi, Mary Ang'awa, Murugi Mugo, Leonard Njagi, Joseph Sergon wakafungashwa virago kwenda nyumbani. Kwenye orodha ya mahakimu waliopandishwa vyeo na kuwa majaji, shoka likawaangukia wawili. Bodi hiyo ilimtaja Jaji Grace Nzioka kama aliye mwenye mabezo dhidi ya wadogo zake na kuwaonyesha madharau mawakili mahakamani na hivyo kupoteza kazi hiyo. Mwingine ni Jaji Ezra Odondi aliyetimuliwa kwa madai ya kujihusisha na ufisadi.
Inability of the judge to see that her style and conduct is unbecoming and is punishing on parties appearing before her is disconcerting. Some indication from the judge that she understood that the conduct affected access to and dispensation of justice in a court would have ameliorated the issue somewhat.
Hata hivyo, Lucy Nyambura Gasheru, Stephen Murigi, Lilian Mutende na Boaz Nathan Olao waliidhinishwa kuwa wanafaa kuendelea kuhudumu. Orodha nyingine ni ya mahakimu wanaofaa: Rosemary Mutoka, Dora Chepkwony, Rosemary Njeri, Marianne Wambui, Ruben Nyambati Nyakundi, Dolphin Akinyi Okundi, George Ongondo, Lois Chepkemoi, Margaret Onditi, Richard Odenyo, Samuel Wahome wote walipokea idhini ya bodi hiyo kuwa huduma zao zingali zinafaa katika idara ya mahakama. Baadhi ya majaji hao waliotimuliwa walifanya shughuli yao ya mwisho jana kwa kuwaapisha viongozi wa serikali za kaunti walioapishwa kote nchini jana. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.